Kusema kweli, mtume roho yangu, mtume.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi.
Kaka za leo
Salama.
kwema? Hivi kaka, mimi ilivyokuwa zamu yangu nilifanya, na hili tatizo limeshakuwa sugu na muda ushatuacha.
Ah, bwana.
Kwa maana hiyo, wewe ongea na familia yako.
Swala la kumwambia usiku mmoja tu imeshindikana. Siku zote hizi wewe inatakiwa umwambie kwa sababu mwanamke mwenzie. Mimi nitaharibu tena, nitazidi kuharibu mila. Kumbuka nishakwambia toka juzi, bibi aliyamwambia mama, babu alimwambia baba. Mbona vurugu unasababisha mambo yazidi kuwa magumu.
Mwanao ananiuliza, mwanangu ananiuliza, nitamjibu nani? Fanya mpango, muda ushatuacha kaka.
Itawezekana vipi kama hujamwambia wewe? Hali imeshakuwa ngumu.
Mjomba. Shikamoo.
Maana
Mbaya mwenzangu, nimechoka zangu.
nini tena?
Nimejichokea zangu. Alafu mjomba, ile juzi ulipokuwa unapiga makelele hapa nje ulituogopesha. Kuna tatizo?
Haya mambo yapo humu, ila muda ukifika utayajua.
Sasa kwa nini usituambie mjomba? Mama mwenyewe naye anatuzungusha.
Hili jambo ni zito kifamilia, sio la kuchukulia masiala masiala. Ni zito tena zito kweli, ila muda ukifika na wakati utajua. Haya, huko ulikotoka umepata mikopo yenyewe.
Si ndio sijapata, nakwambia nimechoka. Yaani mimi natembea kwa barabarani hata mluzi hakuna. Hata simu sasa hivi sipigiwi. Natembea tuna simu nimeishikilia mkononi muda wote simu, labda itaita kwa jambo la fulani, labda kazi, labda hivyo, lakini empty.
Haya mambo yatakwisha, yatakaa vizuri kabisa na hutoamini. Utaolewa, utapigiwa simu, mikopo utachukua na utakuwa na pesa. Wewe ndio utakuwa unakataa mikopo. Shida iko huko, ila atakapoisha safi, familia zote zitaishi kwa amani.
Sasa yaani natamani kwanza haya mambo yaishi jamani. Yaani nimechoka jamani, nimechoka.
Ongea mama yako,
Nitajaribu kuongea naye maana mama mwenyewe anatuzungusha.
muda ukifika utajua na atakuisha.
Haya, mimi ngoja nipumzike zangu. Danonchi. Ndugu yangu. Yaani kwanza nikae chini kwanza. Pia ni za moto moto. Vipi ndugu yangu? Umepooza kama kawaida yako.
Nimepooza na mengi hapa. Tangu asubuhi nampigia wewe shemeji yako, hata kupokea simu hapokei.
Kwani ilikuwaje kwanza mpaka akakuletea mitalaka nginja nginja? Mtu hujamaliza hata masikitiko.
Wewe acha tu ndugu yangu. Mambo mazito sana. Yaani ni stori ndefu sana. Sijui hata nianzie wapi kusimulia.
Niambie hata kwa mkato mwenzangu.
Unajua mwanzoni mimi na mume wangu tulikuwa tunapendana sana.
Nakumbuka.
Tena sana. Alafu maisha yetu kama unavyojua yalikuwa mazuri.
Ndio.
Kiasi kwamba yule mwanaume alikuwa anaweza kumudu kila kitu kinachoendelea.
Kuanzia malazi, mavazi, hata chochote kile. Na kwenye familia yetu kama unajua, alikuwa anakizi vitu vyote. Ila shida ilianzia pale nilipoanza kushika mimba na zilipoanza kuharibika. Nilishika mimba karibia 7. Lakini Mungu naye akawa upande wetu. Nikaja kubeba mimba ndio huyo mtoto wangu. Mwanzoni nilipata matumaini sana, tena makubwa mno. Baada ya kubeba mimba miezi 9 mpaka kujifungua kufanikiwa kupata mtoto. Ila kilichojiri, mambo yakawa ndivyo sivyo. Tukarudi tena pale pale. Nikapoteza mtoto. Ila hapo yote hayo nyuma pia kulikuwa kuna kisanga kikubwa. Mume wangu alifukuzwa kazi. Nilikuwa nyumbani muda mwingine nikipika chakula kinageuka, yani unakitenga kabisa, unaona kabisa hiki chakula. Ila ukija kufunua unaona mauzauza, yani baada ya kuonekana chakula inaonekana mavidudu.
No.
Yani mambo hayaeleweki. Mume wangu akafukuzwa kazi, mambo yakawa magumu mazito. Na nilipokuja kukosa huyu mtoto ndo kabisa mwanaume kama vile kapata tiketi ya kuniachia. Hapa sasa hivi kila ninapompigia simu aona simu yangu anaiona, lakini haipokei. Yaani leo inaniuma sana.
Yaani mwenzako ninajishangaa mimi na ngekewa zangu zote, tatu mwenye ngekewa zangu mjini. Yaani nikikopa huko naangusha kimzigo hapo kwa mtu. Kesho na kesho kuta narudisha mzigo wao, maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi kimavi. Yaani sasa hivi yule ndo kwa nikitamba nikipita na tikisa. Naona sasa hivi natikiswa mimi.
Lakini leo asubuhi wakati natoka kwenye mizunguko yangu, maana mimi nikasema leo ngoja niende nikatembee ili dunia nayo inione kama niko. Si unajua hata nimekaa sana ndani muda mrefu. Nikakutana na shangazi hapo mlangoni. Nilipokutana naye akaniambiaje, unajua leo baba yako anakusubiria, yuko hapo sebuleni, anataka akwambie kila kinachokusibu. Yaani tena anakusubiri kwa hamu sana aende akwambie. Nikatoka zangu huko nje mbio mbio mpaka ndani tena na shauku zangu zote. Ila cha kushangaza sasa, baada ya kufika hapo ndani, nilipomkuta baba kumuuliza na kumuelezea aliyoniambia shangazi mwenzangu, yule mzee si akawa mbogo, akanibadilikia kabisa. Yaani tena kafoka na kaongea kwa ukali. Mwisho wa siku kanyanyuka kaniacha. Nikabaki na mawazo tena. Ikabidi nije zangu tena huku jikoni nipike, andae chakula niweke huko kwenye kabati, mimi nije nikae hapa nimtafute mume wangu. Huenda tunaweza hata tukairudisha ndoa yetu tena upya, tukaendelea na maisha. Unavyofikiria nitakaa kwa shangazi hapa hadi lini mimi?
Mwenyewe navyorudi hapa nimemkuta mjomba hapo nje. Nikamuuliza, mjomba vipi? Nikamuuliza kwanza ile issue ya juzi. Nikamuuliza vipi, mbona ile juzi ulitupigia makelele, kuna shida gani? Ananiambia shida iko humu ndani, inatakiwa Nonje aambiwe na shangazi yake, sio mimi ndo niongee. Yaani nyinyi wote mnatakiwa muambiwe na shangazi yenu. Yaani Nonje aambiwe na shangazi yake na wewe uambiwe na mama yako kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Mambo yote haya yatakaa sawa, lakini ni siku hiyo moja tu. Hii mpaka muda mwingine mwenzako unawaza au tukamuite mganga atufufunulie. Maana naona kama anatuzungusha wazee.
Kwani wewe ile si nilivyokupa ile kazi ya kumuuliza shangazi ulimuuliza kweli?
Dada, nilitolewa mbavuni. Nilifokewa, nikaambiwa bibi kama wewe utajua. Yaani na mimi naonekana kama vile ndo nina kielele. Sasa nikatolewa kafara bure.
Wewe acha.
Mama, shikamoo.
Mama, shangazi za kushinda.
Pazia, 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 pazia.
Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia.
Hizi nguo hizi.
Tatu.
Be mama, nipo huko.
Ah, nisubiri nakuja huko huko.
Haya poa.
Tatu mwanangu.
Be.
Hivi wewe nilikwambia nini? Tatu, kwa nini unapenda kuweka matatizo karibu yako? Nilikwambia nini na umefanya nini? Pale mlikuwa mnaongelea kitu gani?
Mama. Lakini mama, wewe ungekuwa umeniambia kila kitu, mimi nisingekuwa ninakaa karibu naye. Walau ningekuwa najua nini kinaendelea. Huenda hata usingenikuta naye leo hii. Lakini unanificha sasa, mimi nifanyeje?
Unakoendea mwanangu utashindwa kununua hata kijora cha shilingi 6,000. Kwa hiyo unataka kujua?
Ndiyo, nataka kujua.
Sasa leo nitakwambia. Tatizo liko hivi. Aha. Basi nitakwambia siku nyingine.
Huyo sijui naye nani alikuwa anachungulia ili mradi tu aliumaongezi.
Pazia, pazia, pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yani wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, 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 pazia.